Wife, tayari nimeshagonga. Sasa hapa huyu hajafa, itabidi nimkanyage mara ya mwisho nimmalizie ili kesi iwe nyepesi. Nikienda mahakamani nalipa shilingi 10,000, kesi inaisha. Lakini nikisema huyu nimwache akiwa hai, nitatakiwa nimhudumie mpaka apone, hizo gharama zitakuwa nyingi sana.
Mume wangu, usije ukasubutu kumgonga tena ukammalizia. Anaonekana kabisa bado hajafa. Ukimwangalia vizuri bado anapatapatapa. Hajafa yule, tumuokoe.
Nisikilize wife, huyu tukimpeleka hospitali, hizo gharama za kumpeleka hospitali zitakuwa juu yangu, alafu tatakiwa tena mimi nianze kumtibu na kesi itakuwa kubwa sana hii. Sasa wewe fanya kitu kimoja, acha nimmalizie tu ili kesi iwe nyepesi.
Mume wangu, sio na roho hiyo. Sasa akifa na wewe ndo umemgonga na bado yuko hai, ummalizie, roho yako itakaa kwa amani? Kumbuka anaweza akawa na watoto, ana watu wanamtegemea. Mume wangu, hebu ingia na utu tumpeleke hospitali mume wangu.
Anyway, sasa tufanye kitu kimoja, acha tumkwepe, tumwache hapa, kama watamuokota wamuokote.
Mume wangu, kuna bahati mbaya haya mambo hata ikifika serikalini, ikiwa akaona ulikuwa umeingia na utu kampeleka hospitalini, yanaongeleka mume wangu. Wewe hata ukikaa selo, lakini na imani utatoka tu. Mume wangu, tumpeleke hospitalini. Uhai wa mtu ni bora kuliko hicho unachotaka kukifanya. Mimi na imani ukimbeba utakuwa umetenda kitu kimoja kizuri sana kwenye maisha yako, hata yake pia.
Kwa hiyo nimsaidie tu, masuala ya gerezani yanazungumzika, si ndio hivyo? Utu ni bora. Mke wangu umenigusa sasa. Anyway, naomba uniahidi kitu kimoja. Nitakapoenda jela hakikisha unichiti, okay? Case closed. Joshua, ukigonga mtu barabarani hakikisha unaangalia kwanza uhai wake, usimmalizie, bado ana haki ya kuishi. Masuala ya gerezani yanazungumzika hayo. Aya, mtaniletea chakula na kuja kunisalimia, ila naamini nitatoka. Case closed. Tukamsaidie.